Tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka wa 2021 Jumapili, ambapo kanisa la Sinai Missions International tawi la Temboni limepokea ugeni wa watumishi wa Mungu. Kama unavyoona hapo, mtumishi wa Mungu baada ya kualikwa na askofu wa matawi ya Sinai Pentecostal Center wa wasili Emani kwa ajili ya kulisha kondoo wa Mungu. Naam, sikiliza yaliyojiri leo KST TV.
Bwana wabariki. Kwa jina naitwa Mtumishi Mwakalila, mchungaji. Nimehudhuria, nimefika kwenye kanisa la Sinai kwa Askofu Kalinga. Imekuwa ni siku ya kipekee na siku ya baraka. Mungu mwenyewe amekuwepo akizungumza na kanisa lake. Tumebarikiwa sana.
Muona Mungu kwa mgeni wetu ambaye ni Mwakalila, mchungaji ninayempenda, na ninashukuru Mungu kwa sababu amekuja, amekubali mwaliko ambao tulipokutana na kuelezana habari za uzuri wa kumtumikia Mungu kwa ushirikiano. Nimefurahi sana kwa ujio wake. Amen.
Mchungaji Mwakalila ameongozana pamoja na familia yake baada ya kupokea mwaliko huu kutoka ofisi ya askofu mkuu wa matawi ya Sinai Pentecostal Center Edward Amos Kalinga, ambaye pia ni makamu askofu wa kanisa la Sinai Missions International Tanzania na duniani kiujumla. Mchungaji Mwakalila amefundisha somo ambalo linagusia mambo tofauti tofauti ikiwemo kujibiwa maombi yako. Amezungumza na kanisa. Mungu amemtumia kwa viwango vingine. Amesema kwamba ukitaka Mungu akujibu maombi yako ni lazima uwe makini, ufocus kwa kile ambacho unamwomba Mungu na uhakikishe unatamia maombi yako. Uwe makini unapoomba, usimwambie mtu ndoto zako, usimwambie mtu kile ambacho Mungu amekufunulia. Lakini pia jifunze kusamehe, kupenda adui yako, naam, kwa sababu ni maandiko. Mchungaji Mwakalila kutoka kanisa la Voice of God amefanyika baraka katika kanisa la Sinai Missions International tawi la Sinai Pentecostal Center. Habari kama hizi utazipata hapa KST TV. Mtangazaji wako naitwa Samson. Shuhudia mwanzo mwisho yaliyojiri leo tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka wa 2021. KST TV inakusogezea habari za Injili.
Maana mimi ni pamoja na wewe nikuokoe, asema Bwana. Kwa hiyo usiogope wachawi, usiogope vitu vyovyote vile. Wewe endelea kumtumainia Mungu na Mungu atakusaidia. Na alizidi kusema watapigana na wewe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja na wewe ili nikuokoe. Kwa hiyo wanachofanya katika ulimwengu wa roho, kuna mambo wanakuwa wameshakuandalia. Kwa hiyo unakuta hata mafanikio ambayo umeanza Januari mpaka mwaka unaisha, unakuta ni mambo madogo sana umepenya, kwa sababu wachawi huwa wanakuwa wamekaa wamepanga. Maana ni kikundi, ni wachawi, mizimu. Mizimu ni roho za watu waliokufa zamani, majini, mashetani. Bado wewe mwenyewe mistake zako za kumkosea Mungu, ukicombine hizo aisee, malengo yako kupita yanakuwa ni magumu sana.
Bariki. Kwa jina naitwa Mtumishi Mwakalila, mchungaji. Nimehudhuria, nimefika kwenye kanisa la Sinai kwa Askofu Kalinga. Imekuwa ni siku ya kipekee na siku ya baraka. Mungu mwenyewe amekuwepo akizungumza na kanisa lake. Tumebarikiwa sana. Mimi na familia yangu tumefika hapa na tunaendelea kuwakaribisha wale wengine wote ambao ni zao la kwetu. Siku moja wakifika hapa waweze kuona Mungu ambavyo amebariki upendo, amani, furaha. Tumeona upendo wa kipekee, tumekaribishwa vizuri kwa namna ya kipekee kabisa. Mungu aendelee kuwalinda sana, Mungu aendelee kumtunza askofu, na jina la Bwana liendelee kutukuzwa hapa katika hema hili. Asante sana.
Ni mara ya kwanza kufika Sinai. Nini ambacho ukitoka hapa utajivunia kwamba hutokaa ukisahau kamwe?
Kwa kweli upendo usiopimika niliyouona kwenye madhabahu hii, mtumishi wa Bwana Askofu Kalinga amekuwa ni mtu mwenye moyo wa kipekee ambao ameweza kutukaribisha na tumefurahi upendo wao, tumekaribishwa kwa amani na mpaka sasa tuna furaha. Mimi na familia yangu na mke wangu wote tuna amani sana sana, na tunawakaribisha watu wengine siku za usoni.
Amen. Jana ilikuwa ni Krismasi tu na siku ya leo tarehe 26 umeweza kufika hapa, na imekuwa sio kawaida watumishi wa Mungu wengi wakipata mialiko huwa wana ratiba nyingi. Kwa upande wako ratiba zako umeamua kuziacha ukaja hapa. Kuna urafiki mkubwa sana baina ya wewe na askofu au mpaka umeacha ratiba zako zote? Hebu dokeza kidogo.
Amina. Kazi ya Mungu katika maisha yangu hakuna mbadala. Hakuna mbadala wa kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ndio kipaumbele kwangu. Kwa hiyo nilipopokea mwaliko, hakuna kitu ambacho kinaweza kika overtake. Ratiba na mambo mengine yanafuata baada ya Mungu, mengine yanakuja nyuma. Lakini Mungu kwanza ndiye kipaumbele changu, na mpaka sasa hivi tuko hapa ni kwa sababu tulitenga siku hii kwa ajili ya Bwana.
Tumeona umefundisha neno la Mungu vizuri kabisa, lakini umegusia kwamba maombi, kuchelewa kwa maombi kunaweza kukasababishwa kwa na yule muhusika mwenyewe. Hili unapenda kulifafanuaje kwa mtazamaji anayekutazama? Pengine ameomba kwa muda mrefu, lakini kile alichokuwa anaombea hakitimii. Hebu mwambie chochote.
Amina. Linki za mahusiano na mahusiano ya Mungu au level za kumtumikia Mungu. Umeokoka sawa, unaenda kanisani sawa, level yako na Mungu. Kuna mambo fulani wewe lazima uweke msuli ndio yaweze kutokea. Lakini utapoboresha mahusiano yako na Mungu kwa kuhakikisha kwamba unamalizana zile tofauti ndogo ndogo, ukimuomba Mungu hata kabla hujaomba Mungu anakupa. Ukisoma ile Waefeso 4, kuna mambo ambayo tunajifunza kwamba kwanza kabisa mtiini, tunasema mtiini Mungu. Ukishamtii Mungu, kinachofuata mpinge shetani. Sasa sisi Wakristo wengi tunahangaika na kumpinga shetani. Yaani hiyo ndio kipaumbele chetu, kufunga kwa ajili ya kupinga wachawi, tunafunga kupinga mambo fulani, lakini swala la kumtii Mungu halipo. Kuna baadhi ya mambo tunamtii, lakini kuna baadhi ya mambo tunaweka shaka. Mtii kwanza Mungu, mpingeni shetani, alafu kinachofuata yule bwana waga agi naye atawakimbia. Kwa hiyo ndio hiyo ni sababu kubwa, ni kwamba unamfukuza mtu ambaye ni rafiki yako. Kuna baadhi ya vitu mnashirikiana naye, mna associate. Huku kweli sio mwizi, kweli sio mzinzi. Lakini wewe kama vibaya unasengenya. Unaweza kufanya hivi hiki ufanye kile upo. Kwa hiyo shetani akifanya summary anakuona upo. Ukipeleka maombi na Biblia inasema yeye ndio mpingamizi wetu wa kila kitu. Ndio mshtaki wetu. Sasa unashangaa unaomba jambo halitokei. Ni kwamba maombi hayafiki. Au yanafika advocate anasimama pale anasema hapana, huyu kweli anaomba lakini hili watu wa namna hii si wangu. Kwa hiyo unayapata yale ambayo yana katika level yako. Kwa unatakiwa kuimprove kumjua Mungu, improve, panda standard, kuwa. Kuna wimbo ule unaweza unaimba tukue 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 na kuongezeka imani.
Kuwe na kuongezeka ima, unakuwa, usibaki ulipo. Unafunga, unafungua saa 9. Excuse. Unafunga saa 7, unafunga kwa sababu hamna chakula kizuri. Ukikutana na soda ya nani ya bure unafungua. Unategemea muujiza. Unatakiwa kuwa nunda. Ufalme wa Mungu hauchukuliwi kizembe. Ili uombe kitu kitokee, unatakiwa ubadilike. Ubadilike. Yaani jambo lolote usiruhusu lije mbele yako. Sio lele mama umtafuta Mungu. Sio lele mama. Ni lazima kweli dunia uikatae. Dunia ikikuona iwe kituko kwako, kwa sababu hutaendana na mambo ya ulimwengu unaoonekana. Na ninapozungumzia ulimwengu sizungumzii miti. Hii sayari ni ya Mungu, mali, dhahabu, tanzanite za Mungu. Nazungumzia walimwengu. Chana nao, wewe pasua uone mambo yatakavyobadilika.
Okay, ningependa kujua professional yako, wewe ni nani na watu kama wewe wadhihirishie pia wanaweza kuwa na Yesu na wakatumia professional zao kumtangaza Yesu. Wewe ni nani kando na uchungaji pia unajishughulisha na nini?
Mimi kwanza kabisa ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Geo Accuracy Engineering Consultants Limited. Ndio mkurugenzi mkuu, mkurugenzi mtendaji, na degree ya mambo hayo kutoka Chuo Kikuu cha Ardhi. Lakini pia kwa sasa hivi currently nafanya masters Chuo Kikuu University of Dar es Salaam. Master ya usimamizi wa miradi, kupanga na kusimamia miradi, inaitwa Project Planning and Management. Kwa sasa pia nafanya masters chuo kikuu hapo. Najishughulisha na miradi mbalimbali ikiwemo kupanga njia za umeme, kupanga miradi ya usambazaji nyaya. Najishughulisha pia na survey za kwenye maji, wanaziita hydrographic survey. Tunajishughulisha na mambo ya barabara, engineering survey nafanya. Ninajishughulisha pia na photogrammetric, najishughulisha mambo ya GIS, Geographical Information System. Najishughulisha pia na cadastral survey, mambo ya titling. Lakini sana sana pia ofisini kwangu najishughulisha pia na DHL, usambazaji wa mizigo dunia nzima. Nasambaza kwa kampuni ya DHL, tunasambaza mizigo. Fika pale utakuta tuna bango kubwa. Mzigo ukiutuma popote pale duniani unafika. Kwa hiyo pia najishughulisha na mambo ya real estate, upangishaji, nyumba za kupanga. Kwa hiyo nafanya miradi mbalimbali. Pamoja na hayo yote, hayo ni mambo ya duniani tunayafanya, lakini najishughulisha na kumtandika ibilisi, kumweka mahala pake. Hilo ndio kubwa. Haya mengine ananisupport, lakini shetani akikaa kwenye line huwa anajua tunafanya nini. Namweka sehemu anayostahili.
Amina, hongera sana mtumishi wa Mungu. Kwa sasa mtu anayekuhitaji akupate wapi kama mchungaji? Sasa umeelezea upande wa unayojishughulisha katika kazi. Sasa kama mchungaji anakupata wapi?
Kwa sasa tuko tuna abudu Voice of God Mbagala. Kutokana na distance sasa hivi tunaabudu pale Goba Mtipesa. Fika Mtipesa tu, bahati nzuri ni maarufu sana kwa Goba nzima, ni maarufu sana. Ukiuliza tu kwa Mwakalila watakuuliza ofisini au nyumbani. Vijana wote wananifahamu. 0785 77 77 70.
Irudie tena.
0785 77 77 70. Hiyo kwa ushauri, kwa mambo ya kitaalamu, kwenye miradi, mambo ya land administration, ushauri, maombezi, kuomba, namna mbalimbali, changamoto za kidunia katika ulimwengu wa mwili na mambo yale ya kwenye ulimwengu wa roho, ili kupiga ulimwengu wa mwili, piga hapo, tutashauriana na utapata msaada mkubwa.
Okay. Amen. Asante sana. Mungu akubariki na nashukuru kwa muda wako.
Amina.
Amen. Mtazamaji wa KSTV, tulikuwa na mtumishi wa Mungu mchungaji Mwakalila, na hapa tuko na askofu mkuu wa matawi ya Sinai Pentecostal Center ambaye ni makamu askofu wa Sinai Missions International.
Lila.
Kwanza niwasalimie watazamaji wa KSTV, nawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Hongereni sana kwa sikukuu ya Krismasi na Hongereni sana kwa kuendea mwaka mpya ambao unakuja juma lijalo. Mimi nashukuru sana Mungu kwa ajili ya ibada ya leo ambayo tumeweza kupokea kutoka kwa madhabahu ya Bwana mwenyewe. Nisiwanyime kabisa kwamba wengine ni mara ya kwanza kuniona, lakini majina yangu bila kusahau kwamba naitwa Edward Amos Kalinga. Mimi ni askofu kama alivyosema ndugu yetu mkurugenzi na mwenye maono ya chombo hiki cha KST TV by Professional. Ninasema kwamba leo nimemuona Mungu kwa mgeni wetu ambaye ni Mwakalila, mchungaji ninayempenda, na ninashukuru Mungu kwa sababu amekuja, amekubali mwaliko ambao tulipokutana na kuelezana habari za uzuri wa kumtumikia Mungu kwa ushirikiano. Nimefurahi sana kwa ujio wake. Amen.
Amen. Kwa aliyofundisha mpaka sasa, ni mara ya kwanza kusikia anafundisha hivi. We kama askofu umemweka kwenye kundi gani? Wewe kama wewe, kundi la walimu, wainjilisti, manabii au kundi gani umemweka?
Kwa kweli mi niseme kwamba
Wewe mpingamizi mkuu, ndio adui yetu mkuu ambaye anapinga kila kinachoitwa Mungu.
kwa mahubiri yake na mafundisho yake nimemweka kwa watu wanaozama, watu wanaozama katika lile analofundisha, na kwa kweli kama ambaye mtu anamfuatilia anaweza kafaidika sana.
Kila unapoanza kusali, Baba, wanaangalia faili wanaona sawa, ni mtu wa Mungu,
Kwa hiyo nimemweka kwenye
lakini kwenye renki za kuomba bado.
by professional, ni mwalimu mmoja hatari sana, mwalimu mmoja hatari sana.
Sasa endelea kupigana hata unapoishi na house girl wako.
Asante sana. Kama nilivyosema, yeye ni mtu mmoja ambaye ni msomi na ni mtaalamu.
Tukifika tu nyumbani
Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba mambo mengine anazama sana. By professional yeye katika mambo ya kawaida amesoma mambo mengi.
ndio adui yetu mkuu ambaye anapinga kila kinachoitwa Mungu.
Kwa hiyo anaongea kwa uangalifu na kwa unyenyekevu sana kwenye upande wa neno la Mungu.
Kila unapoanza kusali, Baba,
Hicho ndicho nimemsifu Mungu sana, na kwamba huyu ndugu na mchungaji huyu ni chombo, na kwa kweli amefundisha mambo mazuri sana.
wanaangalia faili wanaona
Ndio.
sawa, ni mtu wa Mungu,
Amen. Mwisho kabisa tunaelekea mwaka mpya.
lakini kwenye renki za kuomba bado.
Wewe kama askofu mbeba maono wa matawi yote ya Sinai Pentecostal Center,
Sasa endelea kupigana hata unapoishi na house girl wako. Tukifika tu nyumbani kwako tunajua huyu ni house girl, hawa watoto wako.
una nini cha kumwambia mwana Sinai anayekutazama, yuko Moshi, yuko Mbeya, yuko Dar es Salaam, yuko Morogoro, yuko sehemu yoyote ile, una nini cha kumweleza sasa?
Lakini mtu wa Mungu huwezi kutofautisha house girl yuko wapi, mtoto wako yuko wapi. Hujui, maana kama ni nguo kwa washonea wote sawa.
Tumepata somo zuri kutoka kwa mchungaji, lakini sasa nataka utoe ujumbe sasa kwa watoto wako wa kiroho wanaokutazama kupitia mafuta haya yaliyotumwagikia hapa madhabahuni. Karibu.
Asante sana. Mimi naomba kwamba pasipo chombo hiki, haya mafuta yaliyoweza kutufikia leo usingeweza kushiriki. We mtazamaji, mwana KST popote ulipo, na yule ambaye sio mwana KST pia ambaye unatutazama popote ulipo, ina maana bila chombo hiki usingeshiriki baraka hizi. Lakini mimi ombi langu tu kwamba naomba basi kwa sadaka yako na kwa chochote ambacho Bwana atakujalia moyo ule wa kiungu ndani yako kwa ajili ya chombo chetu cha TV, basi itakuwa ni vizuri sana ukisema kwamba tunapata vizuri sana matangazo na habari kupitia chombo hiki, na mimi niko tayari kusapoti sadaka yangu. Nitafurahi sana kuliko sasa tunaona makao makuu wakati mwingine ndio wanaweza kusimama katika namna ya kuhakikisha kwamba chombo chetu kirushe pamoja na mkurugenzi mwenye maono haya. Naomba kwamba sapoti yenu kwa chombo hiki kipate angalau sadaka ili kirushe mambo mengi zaidi.
Amen.
Asante sana.
Amen.
Wewe mpingamizi mkuu, ndio adui yetu mkuu ambaye anapinga kila kinachoitwa Mungu. Kila unapoanza kusali, Baba, huu mwaka kwa kweli nimechoka. Shetani anambia Baba, huyu wewe ni Mungu wa haki. Angalia hiyo faili. Wanaangalia faili wanaona sawa, ni mtu wa Mungu, lakini kuna renki za kuomba bado. Sasa endelea kupigana hata unapoishi na house girl wako. Tukifika tu nyumbani kwako tunajua huyu ni house girl, hawa ni watoto wako. Yaani tunajua.
Lakini mtu wa Mungu ukifika huwezi kutofautisha house girl yuko wapi, mtoto wake yuko wapi. Hujui, maana kama ni nguo kwa washonea wote sare.